Kuna matamshi ya viongozi fulani wachache wale ambao wanabagua maeneo kulingana na affiliation yao ya kidini, wale wanabagua maeneo kwa misingi ya shares vile walivyopiga kura. Maneno kama hayo ndiyo ilifanya pwani hapa mkaanza kuona kwamba mmetengwa na Wakenya wengine, mkaanza kutafuta kwamba mjitenge na Wakenya wengine, mkuwe nchi huru kwa sababu ya kutengwa ya matamshi hao. Maneno kama hayo ndiye ilifanya Rais William Ruto akaamua akasema, serikali hii ni ya Wakenya wote, hapana haja ya kubagua maeneo mengine kwa misingi ya shares. Na ndio maana yule mtu ya Sudi Kombo tukamtembeza, tukamfukuza na tukaunda serikali ya broad based, na ndio leo hii Ali Hassan Joho ni waziri katika serikali ya William Ruto. Vile amekuwa waziri, watu wa pwani sasa wanahisi kama wao ni Wakenya. Wale wa kabila ambao wanabagua pwani kwa msingi ya kidini, kama wale Waislamu wanaitwa Al-Shabaab, wale ambao hawakutupigia kura wanabaguliwa kwa msingi ya shares. Tunawaambia washinde wasishindwe, wakwende wasikwende. Mimi watu ya Likoni nawauliza, huyu mama Mishi huyu anatosha atoshi? Apewe tamu nyingine asipewe? Wale wa kusema mama Mishi two term kwa mkono, nione kwa mkono, kwa mkono. Mama Mishi three term kwa mkono, kwa mkono. Fanya hivi, fanya hivi. Mama Mishi three term kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Jambo yangu ya mwisho, vile serikali yetu ya William Ruto ameshikana baba Raila Amolo Odinga, ameshikana Ali Hassan Joho, ameshikana na Mishi, watatuweza? Watatuweza? William Ruto two term, sema two term. Nione two term ya William Ruto, two term, two term, two term, two term ya William Ruto.